Unasubiri kuguza bitoke kandi. Hoho. Abantu binyankorongo hoho. Aya, Mhubiri sura ya kwanza na mstari mmoja wa pili. Kimaliza kusoma tu taomba mniondolee hii madhabahu. Mhubiri sura ya kwanza na mstari wa pili. Biblia inasema, Mhubiri asema ubatili mtupu, ubatili mtupu. Mambo yote ni nini? Ni ubatili. Amen. Naomba mniondolee hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Maneno haya niliyoyasoma ni maneno yaliyoandikwa na Mfalme Sulemani. Aliandika maneno haya wakati akiwa ni mzee, ameshiba siku, amezeeka. Sikiza nikwambie, kwa nini Sulemani alifika mahali akaandika maneno haya? Ni maneno machache sana, yanasema, Mhubiri asema ubatili mtupu, ubatili mtupu, mambo yote ni ubatili. Maneno machache tu. Sikiliza, kwa nini Sulemani aliandika maneno haya? Ukisoma katika Biblia, ukifuatilia historia ya Sulemani wakati wa ujana wake, Sulemani alikuwa amepewa neema ya kuwa na mambo mawili makubwa katika maisha yake. Jambo la kwanza, Biblia inasema Sulemani alikuwa ni mtu mwenye hekima. Kwa tafsiri rahisi, alikuwa ni mtu mwenye akili. Hekima ya Sulemani ilivuma mashariki yote ya kati. Hekima ya Sulemani ilienea pande zote za ulimwengu wa wakati ule. Watu walisafiri kuja kuisikiliza hekima ya Sulemani. Sikia nikwambie, walikuwepo wazee walioaminika kuwa na hekima ya kukata maneno. Walikuwepo wazee waliosikika kuwa na hekima ya kuamua mambo, lakini hakuna mtu aliyekuwa na hekima kama aliyokuwa nayo Sulemani. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inaniambia kwamba kulikuwa na wanawake wawili makahaba. Hao wanawake wawili makahaba walifanya ukahaba, wakabeba mimba kwa siku moja, na inaonekana hao watu walijifungua kwa wakati mmoja. Biblia inasema walikuwa wanaishi mahali pamoja, tena chumba kimoja, kama ilivyo makahaba mijini, wanapanga kwenye nyumba, wanakaa mahali pamoja. Hawa wanawake makahaba, Biblia inasema siku moja wakiwa wamelala, kwa wamekunywa viroba sana, amechoka. Biblia inasema akalalia mtoto wake akafa. Katika historia ya wanawake ni ngumu sana kusikia mwanamke amelalia mtoto mpaka akafa. Ndareha. Kama huyo mama hajavuta bangi, kama huyo mama sio mlevi, numusazi alamenya mwana. Wanawake mnanielewa?
Muziki munene. Hey, ndumva eka. Ni mchaka mchaka. Mwisho wa Mungu huwa tunaingia kufanya maombi kwa watoto ambao wamegoma kutoka tumboni. Tunawapiga pawa. Ndio tunaruhusiwa kuingia tu. Hivi hivi mwanaume huwezi kuruhusiwa kuingia. Ukiingia mle ndani ni mchaka mchaka, usanga baba isuti nyeusi abiru kanga uso ili uchungu ukore. Wadada hamyajui hayo. Maana mimi nakumbuka kwa mara ya kwanza kiwangu ndo amebeba mimba ya katoto ka kwanza. Hey, tunakasubiri kwa hamu kweli kweli. Sasa wote tunatafakari, maana yeye hajawahi kusikia uchungu. Hivi uchungu ni biki. Tunawaza, tunatafakari. Sasa bwana, ulipoanza kuchemuka. Sasa kila ukichemka kwa my wife, mke wangu akikamata hapa kwenye ubavu anafinya kweli kweli. Mpaka ngisema ka huyu mwana linda vamo yende tuli hoi. Yaani akishika anafinya kweli kweli. Uchungu kama ni wa hivi. Hakuna mwanamke kama sio mlevi, kama sio mvuta bangi, anayeweza kulalia mwanae mtoto wake wa kumzaa. Hayupo, n'umusazi aramenya umwana. Sasa Biblia inasema huyu mwanamke kahaba akamlalia mtoto wake. Yani ubwengo ubu ntabulimo kabisa kopo. Na inawezekana alifanya ukahaba kweli akachoka. Akafika kitandani anajitupa tukiti. Kumbe akalalia mtoto. Katoto kanalia, mama yuko anakoroma hana habari. Maana ni kahaba. Toto mpaka anakufa. Mimi nawafananisha na wale wadada wanaobeba mimba halafu wanazichomoa wanatupa chooni. Yaani hawa washindwe na walegee wa paralyze katika jina la Yesu. Wewe unafikiri mama yako angekufanyia hivyo na wewe ungekuwepo? Na mabinti wa siku hizi ambavyo hamna Yesu na hamna adabu na kuokoka, mtaki kazi umalaya. Mnabeba wanaume watano kwa siku. Na hivi huku Nyankorongo kuna vichochoro vingi na mito mingi, ni balaa. Mnarazana humo humo. Ndahaja hii guest. Si mko hapa mnaniangalia. Halafu Jumapili unaingia ibadani, unamdanganya katekista wako, padri wako, mchungaji wako, kahaba malaya wa mwisho. Jioni leo tubu dhambi zako, Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Jamani, amen. Hey, una vitu ukisema tufanye doria humu kwenye hivi vichaka hatuwakuti. Sanga mwabu utaraye gusa. Oh. Jumapili hikwaya malaya mkubwa. Niseme nisiseme? Nibomoe nisibomoe? Ngoja nikupigie injili ya lala salama. Na usipookoka leo basi uende kwa mganga wa kienyeji njia panda kuoshwa. Huyu kahaba akashituka usingizini. Aroza herezi umwani bere. Kongewa he. Kahunie aroza bambura vyuka se. Kop. Faida ya ukahaba. Mtoto asiyekuwa na hatia. Wananikera wadada wanaotoa mimba, hawana huruma. Nawaambieni siku ya mwisho nyie lazima mtatoa hesabu. Ukitaka uikwepe hukumu ya Bwana, jioni ya leo kimbia hapo utubu dhambi zako ili Yesu akusamehe. Amen.
Mwenzake akaona yuko hai, akaamka pole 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 pole, akachukua yule mtoto wa kwake aliyekufa, akaenda mpaka kwa rafiki yake akamlaza pale pembeni. Halafu na yeye akachukua mtoto mzima akaondoka naye kwenye kitanda chake. Yule mama anashituka ili amnyonyeshe mtoto wake, anaamsha mtoto haamki. Mbese wabaye mpesi mwana ko turaye neza, mtoto haamki. Akaangua kilio kalia, maana anakumbuka uchungu, kalia. Biblia inasema alipotulia akamtazama kwa makini yule mtoto, akagundua kwamba yule mtoto siye wa kwake. Na hapo ndipo wamama huwa nawavulia kofia. Na kuambia wamama, hata wao mtoto wake awe katikati ya watoto 20, akilia anajua kabisa hii ni sauti ya mtoto wangu. Ndabeha hicho kipawa wamama mnacho, hata kama mliicha bana. Wagonge nisiwagonge? Yule mama akamwangalia mtoto wa jirani yake, akagundua kwamba yule ndiye mtoto wa kwake. Unajua kesi ikaanzia kwa balozi. Balozi akasikiliza, agiza hii kesi je ndaishobora. Ikahama kwa mwenyekiti wa kitongoji. Kitongoji akaita baraza lake la usuluhishi. Wakasikiliza, bagize kaye kesi na gatana. Ikahama ikaenda mahakama ya mwanzo. Wakasikiliza, wakasema hamuna, hii kesi ni ngumu. Maana yani wote wanagombania mtoto aliye hai. Mahakama ya mwanzo ikatupa ya wilaya. Ya wilaya wakatupa rufaa, rufaa wakashindwa. Wakasema jamani, hii kesi pelekeni kwa mwenye nchi mwenyewe. Pelekeni. Wale wamama wakachukuliwa mpaka mbele ya mfalme, wakasimamishwa pale. Ndipo sasa kila mmoja akaanza kujieleza. Sasa huyu anasema huyu mtoto bwana, mimba nilibeba siku fulani na tarehe fulani na nilizaa tarehe fulani, na vyeti vya kliniki hivi hapa. Na huyu naye anasema hivyo hivyo. Sulemani akasikiliza. Hey! Akamwita askari asiye na huruma. Akizeza rupanga, kalishu rupanga zana. Kaleta upanga. Akamwambia yule askari, shika huyo mtoto huyo ambaye wanamgombania, huyu mtoto ambaye yuko hai, kata katikati, ili huyu achukue kipande na huyu achukue kipande. Halafu huyu mtoto aliyekataliwa serikali itazika na kuendesha msiba. Lijamaa likavaa miwani ya mbao, litoa upanga. Hey. Akashika mguu wa katoto, akashika hivi mguu, anachulika tia. Kale katoto kakaanza kulia. Miwani ya mbao. Maana aliangalia kwanza, akasema nitapitisha hapa hapa katikati hapa hapa hapa. Akafunika miwani ya mbao. Jamaa akainua upanga hivi. Yeah. Yule mama mwenye mtoto halisi, yani ni kama wembe ulipita tumboni mwake. Alisikia cha, maana nakumbuka ule uchungu. Yule mama akapiga kelele, akasema, mfalme, kwa kweli nakumbuka nilivyoteseka kwa uchungu kumzaa huyu mtoto. Naona huruma kuona damu ya mwanangu inamwagika. Basi ndahevye huyo mtoto ambaye ni hai, mpeni huyo mama, mimi nipeni huyu nikazike. Yule mama ambaye sio mtoto wake akajibaragua, hamuna tu, hamuna wa mkate tu wa mkate, Asiwe wangu, asiwe wako, akatwe tu, akatwe tu. Sulemani akasema, kumbe mwenye mtoto ni huyu. Jamani, amen. Ya Sulemani ilisikika pande zote. Biblia inasema watu walisafiri kwenda kusikiliza hekima ya Sulemani. Hey, hilo ni jambo la kwanza ambalo Sulemani alijaliwa kulipata. Lakini jambo la pili, Sulemani alijaliwa kuwa na utajiri. Mungu alimhakikishia kabisa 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 kabisa. Sulemani alikuwa na pesa. Sulemani alikuwa na change, alikuwa na mane njuru ama hela. Hey. Sulemani alikuwa na uwezo wa kula chakula anachokitaka. Hata wewe ujibiana kibindi nibinde mbele ya bintu vyote watu jabia. Bimufa mubi. Bimufa mubi no mukali. Ina Oh. Sasa mtu anakula maharage ya mufa mubi, ukimwambia kuokoka, ngo nani wewe kuokoka? Oh. Hey. Sulemani alikuwa na hela. Hebu sema hela. Sema mane. Jamani, amen. Biblia inasema alikuwa chakula anachokitaka. Na ngoja nikwambie, yani mtu mwenye hela wageni hawaishi. Mara mtoto wa mjomba nzie kukusalimia, kumbe bifamu bibi bamuhimie aze kujuru nyama. Shetani apigwe asipigwe? Mbona imekata hiyo? Sisikii besi vizuri. Amen. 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 Acha wewe unakula mlo mmoja kwa siku. Oho, hawa. Nashangaga, ndio maana wadada wakichumbiwaga akipewa tu 30,000 tangu azaliwa hajapata 30,000 amaguru tiki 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 tiki. Hamuagi hata mama yake. Acha ushamba wewe. Jioni ya leo kimbia kwa Yesu hapa katika jina la Yesu. Wadada wazuri wanapatikana ndani ya Yesu. Ungenielewa ungesema amina yenye herufi kubwa. Wadada wazuri wanapatikana ndani ya Yesu. Wadada wazuri wanapatikana ndani ya Yesu. Wadada wenye hekima wanapatikana ndani ya Yesu. Wadada wenye adabu wanapatikana ndani ya Yesu. Wakaka wenye heshima wanapatikana ndani ya Yesu. Hata Bwana, mimi mwenyewe niliandikiwaga barua tatu, naomba uchumba na wadada. Wewe. Hey, nakwambia ukiwa kwa Yesu unalipa na change inafanyaje? Inabaki. Acha Bwana. Yaani unasikia kaka, ukiokoka ukampenda Mungu ukazama kumtafuta Mungu, yaani wadada wanapanga foleni, wao ndio wanajigonga gonga. Oh, unaona anakuandikia message inaingia twitwe, eti mimi ndiye nafaa kuwa malikia wako. Shingo na ulegee katika jina la Yesu. Niseme nisiseme? Ni mama nisimama. Sulemani alikuwa na pesa. Acha wewe umeng'ang'ania dini kama sisimizi anavyong'ang'ania mfupa. Oh, wawa. Mungu, na mimi nina dini yangu. Sasa umeshika dini hauna Yesu. Na ndio maana wachawi wanakukunja. Maana umeshikilia dini.
Huna Yesu. Dini unayo, Yesu hauna. Ngondo kuokoka bangamba nabi, ngondo kuokoka pole. Na nakwambia siku ya kufa unakufa peke yako. Na siku hizi ukirango hali kera, mtu akifa kama ulikuwa hujaoga huogi tena. Maana ukioga una furaha gani? Wamama wakipika vyakula hawaweki mafuta, naho yaliho wala chumvi. Una furaha gani mpaka ukarange? Sasa sio siku hizi rafiki yangu, ukifa tutengi kamati, ni sare tuambara, tunachagua na uongozi. Hey. Na ng'ombe tunanunua na kuku tunachinja tunakula, na maji ya dasa ni ya afya tunakunywa. Shauri yako na ujinga wako, umekataa kuokoka, unang'ang'ania dini kwa ndio unakufa na ubwabwa tunakula. Mimi nawapenda sana Wakuria. Wakuria mtu akifa ndio wanajua kula nyama sawa sawa. Yaani ufuye ukifa wanaangalia ng'ombe mzuri wanachinja. Kabla hawajakutoa mwili huko ndani wanachinja, bakatenga zuku karanga, zuku kausha, zukosa, bakatenga supu. Ngoja sasa, waacha waanze kula, wanakula nyama Wakuria. Hey! Wanajua kabisa maiti iko ndani. Si ujinga wako. Umekataa kuwa na Yesu, unataka nini? Si ujinga wako. Na sare tunavaa mwizi misi, tunapanga na kamati ya wamama wapishi, baba banye guteka neza, bamenye gukaranga ubwari ule mchafu na msafi. Mbao uli munzu twakutegee tukuhambe. Hebu mgeukie jirani yako, mwambie leo uokoke katika jina la Yesu. Mwambie leo ni siku yako ya kuokoka. Mwambie acha ushamba wewe. Mwambie leo okoka. Mwambie acha kung'ang'ania dini yako. Mwambie utakufa na dini yako. Wewe wawa. Umwenda ene ufisha kapande kamwe. Kamusohoko. Nuna tukubwiru ukuokoka ukazudunda dunda ng'omupira mu ruwanja. Oho. Usione mpaka tunaokoka sisi ndugu zangu wapendwa. Unaona unavyomeremeta mke mwema, au unaona unavyomeremeta wewe. Na vijana wa Nyangorongo ngwani wapigie debe, humo ndani kuna vyombo humo. Sio vya udongo wala vya miti wala vya manyasi, ni chuma. Wewe. Amen. Ukiwa ndani ya Yesu ni raha. Achana na wadada mnafanya macho juu kama mgonjwa wa degedege. Wewe namna gani vipi? Mkaja muririmbi kwa ya muraba na jewe na vijana wa siku hizi wanapanga eti mimi napatia fulani. Mkamza mvini kwa vijana wanaangalia mimi napatia fulani. Maana wamekuona dada hauna msimamo, uko kama daradara, uko kama bodaboda, maana bodaboda anasimamishwa popote. Huna msimamo. Sikiliza, ni kweli una dini yako nzuri, una kanisa yako nzuri, lakini hauna Yesu. Yesu hayumo ndani yako. Sikia nikwambie, hata sisi tulikuwa na dini nzuri, lakini tukafika mahali tukaachana hayo, tukamkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Jioni ya leo nataka nione vijana ambao wanasema pasta, mkutano hauwezi kuisha bila kumpa Yesu maisha. Jioni ya leo nataka nione wadada wanaosema pasta, mkutano hauwezi kuisha bila kumpa Yesu maisha. Jioni ya leo nataka nione wababa na wamama wanaosema jioni ya leo liwalo na liwe, watu waniseme, Ya namna hiyo, na kuhakikishia ukifanya maamuzi jioni leo ya kumpa Yesu maisha yako, sikia nikwambie, hata kama watu watakusema, watakusimanga ngo watagise, sikia nikwambie, ukikubali kumpa Yesu maisha, umefungua jambo jema. Roho Mtakatifu atakuwa ndani yako, utamelemeta, utang'aa ndani ya Yesu, utalindwa. Jamani, amen. Nikwambie, sikia nikwambie, Sulemani mpaka anafika aho mbesa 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 12 na dakika 10. Ai aise, hebu ngoja nimalizie hizi dakika chache, mnihurumie kwanza tunaosafiri pamoja. Mama K. Kuna mtu anataka kuokoka hapa Mama K. Tuliza boli kwanza. Nikandamize kwanza hapo. Jamani, amen. Punga mkono kwa Yesu namna hii. Ambaye inua mkono, huyo ni mchawi. Inua mkono, punga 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 punga. Punga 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 punga. Punga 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 bado bado bado. Bado punga kwa Yesu, punga kwa Yesu, punga kwa Yesu. Sulemani pamoja na hekima yake, acha wewe hata darasa la saba hujafika. Tunakwambia kuokoka ni la saba turashika. Oho wawa. Mwingine hata la kwanza hajaingia hapa. Nakwambia kuokoka, mwingine ni seven failure. Na ukazutengu mtu wangi hiki ngo siwezi kuokoka. Niseme nisiseme? Imani simama. Sijui kama huku Nyankoronko wapo, kule Kasulu wapo mjini vijana wanavaa suruali usangahazi ningi ni ino.
Ukitaka kuzungusha
Alafu sasa anatembea kama fuso iliyokata center bolt. Anatembea upande mpande kama fuso iliyokata center bolt. Kutokuokoka ni ushamba, ni mzigo. Hey. Sasa wewe kijana rafiki yangu utakufa.
Tulia hapa hapa.
Au wadada unaowanyemelea hivi hapo huko unapiga picha. Wewe nakwambia wewe kijana wewe. Unasubiri ukamate mtu hapa wewe. Hey. Sulemani alikuwa na pesa, Sulemani alikuwa na hekima, lakini akafika mahali akaona mambo yote ni ubatili mtupu. Abeli ameimba hapa, Sulemani alioa wake wangapi?
1000.
Ibuku
Igihumbi.
igihumbi, abagore 700, ababani rero bato bato ba house girl 300, jumuli buku. Wewe ni jini, ni jinamizi.
Hii hapa wavuta. Hii hapa naiona aka
Si unaoa mpaka na watoto wako humo humo.
nimeshakaona.
Oh, wow. Sikia nikwambie, walikwambie mtu wa Nyankoronko, haujafikia anasa alizozifanya Sulemani na kuhurumia. Yaani Sulemani kama ni anasa alifanya, kama ni dhambi alifanya, lakini Sulemani akafika mahali akachunguza, akaangalia kwenye uzinzi hakuna faida, kwenye ulevi hakuna faida, kwenye waganga wa kienyeji hakuna faida. Akafika mahali akaandika ubatili mtupu, ubatili mtupu, mambo yote ni ubatili, kopo na kalimo. Sasa hata kama tukupe wanawake wote wawe wake zako, halafu baada hapo ni nini? Si ukimwi na jehanamu unakwenda. Haya, hata kama basi waganga wa kienyeji wote ambao wewe unaenda kuwagusa wote wawe wajomba zako, halafu baada hapo nini? Si unakufa na jehanamu unakwenda. Dada yangu, haya tuchukue vijana wote wawe waume zako, wapenzi wako. Wewe dada, maana angalia, Tukuhereze. Alafu baada hapo ni nini? Si ukimwi inakufa. Sasa kwa nini usikimbie kwa Yesu? Kwa Yesu kuna amani. Kwa Yesu kuna furaha. Ukimkubali Yesu anatengeneza maisha yako. Ukimkubali Yesu mambo yote yamekwisha. Sikia nikwambie, Sulemani akafika mahali akaona hakuna lolote kwenye uzinzi, hakuna lolote kwenye ulevi, hakuna lolote kwenye anasa. Ndio maana akafika mahali akaandika akasema, ubatili mtupu, ubatili mtupu. Wanasema kabla mkutano haujaisha, nataka nikabidhi Yesu maisha yangu. Nataka nione watu jioni leo ambao wanasema kabla mkutano haujaisha, nataka niondoke na Yesu nyumbani. Jesus, wote sogea hapa mbele, sogea.
Sogeza hapa ina maana.
Leta pambio hapa. Sogeani watu wote, sogea, sogea. Jesus. Yesu ndiye mfalme wa wafalme. Oh, Bwana Yesu ndiye Bwana wa baba. Oh, Bwana Yesu mfalme wa wafalme. Oh, Bwana Yesu ndiye Bwana Yesu ndiye mfalme wa wafalme. Bwana Yesu. Subiri kwanza, nisikilize kidogo kwanza. Nimesema hivi.
Na mtazamaji wa video yetu hii, hapa mbele yangu ninaye miongoni mwa waimbaji wa nyimbo za Injili ambao walikuwa wakifanya mambo kwenye mkutano wetu wa siku 5 wa Injili ambao ulikuwa ukifanyika hapa eneo la Nyankoronko ndani ya wilaya ya Buhigwe mkoa wa Kigoma. Na hapa nahitaji angalau kufanya naye mahojiano ili angalau basi wewe ambaye pengine hukuwepo eneo la tukio upate kujua pengine kilichojiri na kilichoendelea pale kutoka kwa waimbaji wetu. Na nikukaribisha mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki sana.
Amina, asante.
Basi mtu anayekutazama kwenye video hii angependa kujua kwanza wewe ni nani, lakini pia unatumia jina gani kwenye bendi yako, kama ni bendi na kama ni mwimbaji tu, labda ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, maana tunajua bendi ni waimbaji za
Jumla mimi jina langu kama ulivyoniuliza naitwa Mwalimu Nicolaus Misuzi. Ni mwimbaji wa nyimbo za Injili na namtumikia Mungu sana mahali Kasulu, lakini pia nimekuwepo hapa kama mnavyoona nanasi hii inaashiria kwamba ni mahali panapopatikana nanasi tamu Tanzania nzima. Sijawahi kuona Nyankoronko. Nimefika hapa na mtumishi wa Mungu mwinjilisti au mchungaji Leonard anayejulikana kwa jina maarufu kama Yohana Leonard.
Yohana Leonard.
Mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, lakini pia ni mwalimu wa shule za msingi Tanzania. Nimefurahi sana kuwepo hapa kwa sababu maeneo haya ndipo tumemwona Mungu sana akihusika. Na katika hilo tumehudumu pamoja na kwaya mbalimbali ikiwemo kama kwaya Mke Mwema, tuwepo kwaya Kishengezi na kwaya wenyeji na wengine wengi pia wameshiriki pamoja na mtumishi wa Mungu Abeli Luhamba. Kuna mtumishi mmoja akatuita kitu kimoja bwana. Akasema mimi namjambia shetani, alafu Luhamba yeye anahambagila shetani.
Anamzika shetani.
Anamzika shetani. Kwa hiyo tumemwona Mungu sana katika viwanja hivi na tumebarikiwa sana kwa kweli.
Sawa kabisa.
Kama mnavyoona, yani tumetoka huko afya ni za kutosha. Nanasi kama hii unaipata kwa shilingi 400 tu. Kwa hiyo yani bei ndogo, lakini ukifika kule mjini unanunua kwa buku.
Bei ndogo. Aha.
Namshukuru Mungu sana katika hilo. Mungu akubariki pia kwa mahojiano haya.
Asante sana. Na pengine kulingana na huduma ambayo umeifanya hapa Nyankoronko, na inawezekana pia miongoni mwa watu ambao wanaangalia video hii kuna mtu ambaye pengine anaweza akaona umuhimu wa kukutumia pia kwenye huduma mbalimbali, na angependa pengine apate contact zako. Kama ulivyosema unapatikana Kasulu, lakini pia ni mwalimu wa shule ya msingi. Lakini nini kuhusu namba zako za simu, na pengine labda kama mtu yeyote anahitaji kukutumia kwenye huduma mbalimbali, na ni vitu gani avizingatie ili kukupata?
Mimi ni mwimbaji ninayejitegemea. Kwa hiyo hata kama kuna message tu imeingia, bwana mtumishi wa Mungu Misuzi, tunakuhitaji ukafanye huduma mahali fulani, Mimi niko tayari kufanya huduma, kwa hiyo sizuiliwi na mtu. La msingi tunachozingatia ni kwamba ninamtambulisha mchungaji wangu kwamba nahitaji kwenda kufanya huduma mahali fulani, ananiwekea mikono ili nitangulie na upako wa mtumishi wa Mungu. Lakini pia kama ulivyouliza kwamba ninapatikana kwa namna gani, mimi naweza kupatikana kirahisi sana kwa kutumia namba za simu. Nina aina mbili za namba za simu ambazo tayari nimeshasajili kwa alama za vidole. Namba ya kwanza ni namba ya Vodacom ambayo ni 0752 105 143. Narudia 0752 105 143. Lakini namba ya Tigo pia ni 0657 033975. Naomba nirudie 0657 033975. Asante, barikiwa.
Mungu akubariki sana.
Amina, amina, amina.
Amina. Na mtumishi wa Mungu, na mimi niko hapa mbele yako kwanza kukushukuru kwa kutoa muda wako mzuri kuweza kutazama video hii, lakini pia kuweza kutoa sapoti yako pengine kwenye mawazo yako kwa kukomenti hapo chini, na nipende tu kukwambia kwamba mimi naye pia nipo napatikana kirahisi zaidi na nzuri kuliko vyote. Ni mtumishi wa Mungu, nahubiri Injili popote pale naenda, hakuna cha kunizuilia. Lakini ukihitaji kunipata, karibu sana Kasulu mjini. Niko eneo moja chini kidogo ya gorofa la Nditu ya maarufu kama Highway Hotel, na ukiteremka barabara ya kwenda Sofia, na ni barabara nzuri yenye lami kabisa pale. Ukifika Jerusalem Lodge, nyumba inayofuata chumba cha kwanza, ukiangalia juu kina bango zuri la kuvutia, lina namba zangu za simu
Tukawakilishe makamanda, maana huyu jamaa
Kawakilishe makamanda wa Yesu.
pale, lakini linatambulika kwa jina la Barushe General Printing Center. Karibu sana na Mungu akubariki.
Oya, hii hairudi.
Tuko pale tunamtumikia Mungu, lakini kumbuka kama na wewe ni mtumishi wa Mungu, Injili na kazi.
Dogo, kiendacho kwa mganga akirudi.
Injili bila kazi unamtukana Yesu, watu wataanza kukimbilia na kusema kwamba ni mtu ambaye unatafuta pesa.
Oya, kiendacho kwa mganga hiki.
Uwe na pesa zako kwanza, ndipo na injili yako itapata kibali na watu kuona kwamba hauendi huku na huku kuomba pesa, badala yake unapeleka habari njema. Mungu akubariki sana. Amen.
wakilishe sasa, baadaye nikupigie.
Bado bana, hebu bado.
Wakilishe, nenda.
More fire.
More fire. More fire.
Fire.
Oyo, oyo, oyo.
Oyo, oyo, oyo.
Oyo, oyo, oyo.
Kolezeni mkanda oyo, oyo,
Team. Hawa ni timu. Hawa ni timu. Hawa ni timu Yohana.
Makamanda wa Yesu wakiwemo hapa, tunashirikiana sana kwenye huduma ya Injili.
Yeah. Barikiwe sana mtumishi wa Bwana.
Tunapatikana Kasulu mjini FPCT kwa mchungaji Yohana Leonard.
Nanasi kama zote
Hii ni kempu moja.
tunakula nanasi hadi tunaota vitambi.
Timu moja.
Bai makamanda wa Yesu hapa na nanasi nyingi sana, na Mungu amezibariki. Amen.
Ukiwa na sherehe, ukiwa na nini, hebu tafuta timu Yohana tufanye kazi.
Amen.
Amen.
Bai makamanda wa Yesu.
Yohana moja, Yesu moja.